Derek, acha kujifanya wewe ni mtu wa ugali.
Yes. Happy birthday to you.
Hapa mashamsham kwa ulimi ananilisha.
Because today we are delivering this brand new TX diesel to one of our client ametoka majuu akatuambia naomba mniletee Prado ya diesel ya black iko na leather seat, sunroof, heated na cool seats. Na mimi nikamwambia no nini, say no more, I'm coming. Do you know who I am? Do you know me? Do you know my father? Do you know? Bro, umepata rules mahali, fuata sheria. Wow, on to our next delivery. Guys, leo nilikwambia ni delivery by the CEO. Good morning, my UrbanWheels family. Welcome to your one and most loved family in this country. Guys, nawapenda sana. You guys means a lot to me, or rather to us, the UrbanWheels family. You guys have supported us. Actually, sometimes inakanga tu hivi nasikia niko very emotional. Nasikia nilie. But you guys, thank you for being part of UrbanWheels family. And I want to tell you that hakuna hata hii siku moja God atanibless akose kukubless wewe mwana UrbanWheels family. Either umelike, umecomment, ushai hire gari kwetu, ushai lease gari kwetu, ushaituombea vizuri, ushai hata refer mtu kwetu. May God bless you. May he meet you at the point of your expectation, because kama sio wewe hatungekuwa hapa leo. So of course today we are delivering this brand new TX diesel to one of our client ametoka majuu akatuambia naomba mniletee Prado ya diesel ya black iko na leather seat, sunroof, heated na cool seats. Na mimi nikamwambia no nini, say no more, I'm coming. Na nikamwambia nakuja mimi mwenyewe, I'm not sending my people, I'm coming personally. Alright, so let's go tuone kama mtu wetu ni mlegit ama ni kama ule wa CX5. Si mnakumbuka ule wa CX5? Anyway, thank you guys. Zawadi ndio ule, mimi ndio huyu hapa, Dana na shoot. Let's go tuone itakuwaje.
Na enjoy, mina enjoy akinishika hapa na data, na enjoy nikiwa naye raha napata, na enjoy mimi na baby twakurabata, na enjoy, na enjoy.
Alright. So guys, long time manzee. Niliwaambia mimi sasa nafanyia deliveries zangu kama client wangu ni wa maana, nakimbia personally nampelekea. Maybe wewe ndio next. Come book with the best. Tuko na gari za aina yote guys. Alright? Tuko na CX5, tuko na Maprados, V8. Yani tuko na aina zote za magari hatari. Unapata? So if you ever want to hire any vehicle from us, karibu sana. Karibu sana. I got you covered. And by the way, Wakamba. Wakamba sijui niwaambie aje. Wakamba, you have supported me like your own. Mmenishikilia mkono hivi, mkasema wewe ni kijana wetu, we got you. Alright? Because tell me why Kambas will hire vehicles worth a million shillings. Unasikia nataka gari 10 za harusi, nataka Prado for a month, nataka Range Rover 3 days. I mean, you guys, thank you. Thank you. Si eti UrbanWheels ndio kampuni ya kahaya peke yake, but ni because Grace ya Gold iko sufficient. Unaona, na saa hii you guys, thank you. Thank you. Yeah, so saa hii acha tukimbie Kenyatta Road tuone na by the way, mimi naona nikihamia Kenyatta Road guys, what do you think? What do you think my people? Acha tuende tuone.
Na enjoy mimi na baby twakula bata, na enjoy, na enjoy, mina enjoy akinishika hapa na data, na enjoy nikiwa naye raha napata.
Alright. So guys, manze tushafika Kenyatta Road na ngoja Zawadi. Zawadi alikuwa kuje aturudishe. Nilimwambia bro, anza safari before mimi nianze. Akajifanya oh, mimi huwezi niacha. Sasa ona it's been 30 minutes niko hapa nikimngojea. Kwanza hii ni 7 seater. Si ndio Dan? Waonyeshe leather seats. Fully loaded na iko na sunroof pale. Na hizi viti ziko heated, ziko cooled.
AC controls ya watu wa nyuma hapa, armrest. We, so guys, sasa nasema kufika kwa hii estate mali client anaishi, wamesema client lazima apige simu hapa kwa gate, which is very good. By the way, mi sipendangi when mnaenda mahali mnapata kuna rules, unaambiwa hivi ndivyo kunaendanga na hivi na hivi, lakini wewe na wewe ushaanza, "Do you know who I am? Do you know me? Do you know my father? Do you know?" Bro, umepata rules mahali, fuata sheria, alright? Because hata kama ni mimi siwezi taka kuishi mahali watu wanakuja kwangu wanaingia tu kwa gate, mimi nimekaa tu kwa nyumba yangu, hata sijalipa rent 2 months, nasikia relative wangu mwenye sijaiona 5 years kong kong ko ashakuja. Chakula tulikula jana. I mean, security ni ya maana sana. So sasa tuko hapa Kenyatta Road tunangojea client apige simu kwa gate ili tukubaliwe kuingia. Kudus. Beautiful shit. Amazing sana. So client ana sign. Gari ni mpya by the way. See? Na iko na sunroof hapo. Hakuna kanungo nungo. Na ni 7 seater. See? See? Umeona mambo? So make sure you subscribe on our YouTube channel. Wow, on to our next delivery. Guys, leo nilikwambia ni delivery by the CEO. But of course mimi sasa nitaenda nirudi na nini? Vero amenifuata pale na kadudu. Eh? Na hii kadudu mchukue. Sasa mnataka gari zikuwe tu za errands ama ndio?
Yeah. Mchukue hata tupande maji turudi.
Man, mchukue hata gari zote tupande mati kidogo.
Maji turudi, yeah.
Urban Wheels we do deliver. Na sisi si wakora. Unaona, from scratch ndio hii. Hao watu walibook gari kitambo. Acha tupeleke gari. Client kwanza amesema tumechelewa.
Tumechelewa, nataka tukimbie.
Si ndio?
Yeah.
Twenzetu basi jamani. Kunywa maji. Maji ni uhai. Sasa hii mimi nakula tu chapo maji guys. Mnaona? Juu kazi ni mingi,
Ya kuingia kule.
hakuna time ya kukaa chini ukule. Unakula nini na una enough money? You understand? By the way, huko tuliwahi kuja Dan.
Eh,
Harusi ya nani? Hata harusi ya msaidizi ilikuwa huku by the way.
na yale akina nani.
Wow. So asubuhi tulipeleka TX. Sasa tunapeleka hii 7 Sira.
Na ndio hiyo St. Paul's University.
Eh, huyo anasema woi woi, hii hapa ni itanimaliza. Guys, sisi we do delivery. Gari unaletewa at the comfort of your home. Mahali unaishi, mahali unafanya kazi. Hatufanyangi biashara kwa barabara sisi.
Na leo ni ma 7 seater.
Na leo ni ma 7 seaters tu.
Kwanza iko hadi na screen.
Iko mpaka na screen mzee. Amazing sana. Huyu client wetu anaenda kuenjoy. Hii hata ni hybrid by the way. Hybrid version Toyota Esquire. A very clean unit, well kept, well maintained, eh? Gari mpya, gari safi.
Watu wanaishi vizuri hawa. Huku ni Tilisi, nasikianga tu Tilisi, Tilisi, Tilisi. Finally nimekuja. So Tilisi maisha bora. Watu wanaishi vizuri hawa. Wow. So anyway guys, tumefika, hata tuende tupelekee client. Nakwambia mi client wetu ni watu wameenda group of schools. Client wetu wanaishi vizuri. Wanapigwa tu na upepo mwanana. Upepo baridi. Au sio? Yeah, so god damn it. Look at this. Guys, how much money do you have? Vijana wangu wa forex, kwa nini mnaishi Northern Bypass na Ruiru na Kenyatta Road? Can't you come here? Look at the road. Oh my God. Nasikia huku rent unakuwa notified via email. Sawa? Kuna SMS ya agent. Yeah, basi.
Kuna caretaker.
Ama caretaker ni mbaya.
Ah,
Derek, acha kujifanya.
yes.
Wewe ni mtu wa ugali.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Kwani yako emotional? Kata keki, kata keki, kata keki,
Kata keki my guy.
kata keki.
Wewe apakwa asipakwe.
Juu ya meza.
Juu ya meza.
Oh, so guys, manze nilikuwa njaa kidogo.
Wanaishi wapi? 2025 wanaishi wapi?
Nasema tukuje tuume kitu hapa. So tumesikia vizuri. Tumesikia vizuri birthday ya Dero Dero. Happy birthday Derek, mtu wetu wa nguvu sana. Kijana wa UrbanWheels. Mungu amzidishie mema, awaletee magari kwa nguvu.
Baba leo.
Unaona hata huyu ni customer. Manze customer, unaona ni birthday yake na ako tu kwa simu, usikose kuchukua hiyo gari. Sawa. Reji nini?
Shukuru sana. Thank you for the birthday wishes and the presents. Nashukuru sana. Unaona hapa ambience.
Manze,
All this courtesy of Urban Wheels. Thank you.
expensive shit, goddammit.
Thank you so much, Urban.
Au sio?
Yeah, ni sana.
Yeah, man. Tusikie vizuri.
Nashukuru.
So guys, there is a new theft in town. Yaani kuna wizi mpya mjini, wizi wa magari. Sikia, gari patia mwenye alikupea, sawa? Usikuje mtu akwambie oh, sijui hii gari ni yangu, sijui mimi ni mtu wa auctioneer, sijui mimi ni mtu wa bank. My friend, utaozea Kamiti Prison ama Lang'ata Women Prison kwa sababu umepeana gari ya wenyewe kwa mtu mwenye hakukupea. Ikuwe car wash, ikuwe kahaya, ikuwe wapi ama wapi. Kama ni mimi nilikupatia hii kifunguu, nipatie hiyo kifunguo back. Ama make sure ni mtu wa hii kampuni ni yeye, na ukapiga simu kwa ile namba ulipiga simu. Otherwise utakuja kulipa gari za watu. Manze, nasikia mimi mtu ametulia tu hivi kwa barabara, kwa jam, watu wanakuja from nowhere. Kokoko, fungua hii gari. Tunataka hii gari, sisi ni auctioneers from this fulani bank bank bank, na uko na loan umedefault. Na sasa kenye inanishtua ni wamejua je hiyo gari ni ya kahaya, unaona? So basically mtu anastuka manzi, anaanza hapo kuteveva nini nini, unapiga simu. Na mna nyinyi watu wa ofisi mshikange simu. Customer anapiga simu awaambie kuna watu wako hapa wanataka kuchukua gari, gari ni ya mshiki, gari inaenda. Mnaanza kublamiana. Alright? So what I mean is that wizi mpya umeingia mjini. Sasa after kuconfirm manze hizi vitu zote, majamaa wametoka mbio, wametoka mbio sana. Gari patia mwenye alikupatia kifunguo. Kama hujasikia, Nasikia ukiwa jela.